Nguvu za mwanamke, nguvu za mama. Nashukuru mama yetu, Mama Mrs. Ombima, ambaye ni the main speaker. Alinibariki sana jana. Alinionyesha kitu ambayo mimi niliita blueprint ya power of the woman. Katika Mwanzo 2, wakati alituambia Mungu aliumba mwanaume na akasema it is not good. Na nilikuwa nafikiria wakati nimekaa hapo, wakati anasema hivyo nikafikiria Adam alikuwa na wanyama, alikuwa na chakula, alikuwa na kila kitu. Lakini Mungu alisema it is not good. Na akasema, hakusema nitamuumbia bibi, hakusema nitamuumbia, alisema I will make a helper. I will make a helper. Na nilikuwa na tafakari juu ya the word helper wakati alitufundisha jana. What is a helper? A helper is another force. Ni nguvu ingine nyuma yako ambayo inazidi nguvu ya mbele. Kwa sababu kitu ikikuja kusaidia ingine haiwezi kuwa na nguvu kidogo kushinda ile ya juu. Wakati Yesu anatumia hii neno kwa yeye mwenyewe. Anasema I will come to help. Nitakuja kukusaidia wakati uko katika shida. Kwa nini anasema hivyo? Na hiyo ndiyo aliambia mwanamke, you will be a helper to the man. Bali nilikuwa naangalia mambo iliharibikia wapi. Wakati Adam, Eve alikula tunda, nikawa na tafakari nini ilitendeka. There is something ilikufa ndani yake. Kuna sehemu ile Mungu alimpatia ambayo ilikufa ndani ya maisha ya Adam, ya Eve. Ni kwa sababu ya hiyo. Hapo ndio unapata Mungu anasema hivi, now a man will rule over you. But before a helper is a force. Ni another power that is greater than that one. Ile ilitengenezwa kwanza. Mungu alituumba na nguvu ambazo zilizidi ile ya mwanaume. Ndiposa ukuwe helper, huwezi ita helper, unaita helper pahali umeshindwa. Ndipo helper anaingilia. Na nashukuru Mungu ni kwa ajili ya hiyo. Na wakati Adam alikula lile tunda, Eva alikula ile tunda, najua ya kwamba kuna kitu ilikufa ndani yake. Kuna sehemu ilikufa katika maisha ya huyu mama. Ndiposa Mungu akasema now a man will rule over you. Na nilikuwa natafakari kwa nini hiyo ilikuja nyuma. Ni kwa sababu walikuwa same. This power was corresponding to another power. Yani ilikuwa equal power. Ilikuwa wawe sawa, lakini wakati alikula tunda ndio ikakuwa sasa huyu mwanaume kwa sababu umefanya hii atakutawala. Na haikuishia hapo, akapeana pia laana. Napenda hapo pahali pa laana, na nitawaambia sababu ile napenda hapo. Alisema kwa uchungu utazaa mtoto, mwanaume atakuwa juu yako, na uadui uko katikati yako na nyoka ile ilikudanganya, bali katikati ya laana kuna ahadi. Hiyo ndiyo furaha yangu. Katikati ya ahadi anasema nyoka ataumiza kisigino chako, na hiko kisigino chako kitabonda kichwa ya nyoka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ingawaje unatembea ukifanya hivi kisigino imeumia, lakini hicho kisigino kitabonda kichwa ya nyoka. Hiyo ndiyo ahadi Mungu alitupatia. Nashukuru Mungu ni kwa ajili ya msalaba. Hizo nguvu zilirejea ni kwa sababu ya hiyo ahadi. Hizo nguvu zilirejea wakati Yesu alienda msalabani na akarejeshea mwanamke nguvu zake zile za kuwa msaidizi wa mwanaume. Asante sana. Nashukuru Mungu ni kwa ajili ya ahadi ya Mungu wetu, ni kwa ajili ya maisha yetu. Hiyo inatuongoza katika somo letu, kitabu cha Abigail. Najua sasa mmejua mwanamke ni nani, najua umejitambua, inafaa ufurahie ni kwa sababu Mungu alikutengenezea nguvu sawa na mwanaume, na zile nguvu hazikupotea, alizirejesha wakati alienda msalabani. Ndiposa Abigail alikumbuka hizo nguvu na alizitumia katika maisha yake, na aliweza kurekebisha zile vitu mwanaume hangerekebisha. Ukiwa na pesa, unajua unaweza weka nguvu kwa pesa, unaweza weka nguvu kwa upanga na mishale, kama serikali iko na ganzi na bunduki na nini. Nabali alikuja ni kwa sababu ya utajiri wake, akaona ako na nguvu.
Lakini nguvu za Abigail zilikuwa zinashinda, nguvu za pesa zilikuwa zinafanya angamie. Daudi alikuwa anakuja ni kwa sababu yeye ni mfalme, ako na jeshi, lakini Mungu angemwangamiza ni kwa sababu ya hicho kitendo. Bali Abigail na zile nguvu Mungu alimpatia, aliweza kurekebisha yale yalikuwa hayakukuwa yanaenda vizuri. Biblia inasema Abigail alikuwa beautiful, Abigail alikuwa mwerevu, Abigail alikuwa na tabia iliyo njema, alikuwa anajua jinsi ataenenda, na mwanaume wake alikuwa mjinga, alikuwa mpumbavu. Despite hiyo, hata katikati ya hiyo, Abigail alikuwa mwaminifu kwa huyu mwanaume wake, na hiyo upumbavu wake alikuwa tu mwaminifu. Uzuri wa Abigail alikuwa mtu anafikiria haraka, kufikiria haraka kwa kurekebisha mambo, kufikiria haraka yale maneno anatenda isilete madhara, yale maneno anatamka isilete madhara. Kwa sababu wamama, unajua wanasema in a day mama anaweza ongea mambo ngapi? Mingi, mingi sana in a day. Na words has power. Unajua David alikuja na jeshi na mikuki na panga na bunduki, lakini maneno ya nani ya Abigail ilikuwa inafanya tu hizo panga zinaanguka chini zenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Abigail alikuwa anapanga maneno yake, anajua ya kwamba nikienenda hivi haitaniletea madhara. Alikuwa kwa maneno yake ana avoid risks. Alikuwa kwa maneno yake analeta amani. Alikuwa kwa maneno yake analeta upatanisho. Alikuwa kwa maneno yake analeta amani na analeta uzima, kwa sababu mahala pale kifo ingetokea, lakini kwa maneno yake alileta peace. Kwa maneno yake mfalme aliweza, Mungu hangemhesabia kuwa mwenye dhambi, ni kwa sababu tu ya maneno ya Abigail. Nashukuru Mungu ni kwa ajili ya hiyo. Unajua vitendo za Abigail ziliweza ni ushuhuda ya kwamba ni mwanamke mwenye ako na sifa nzuri. Vitendo zake ni ushuhuda tu ni mwanamke ambaye anapatanisha, haongezi mafuta kwa moto. Wamama wengi ni wale wanaongeza kwa mafuta kwa moto. Wakikaa mahali akijua huyu ako hivi, amekosana na huyu ama ametenda hivi, atakimbia ambie huyu, amwambie Roda, unajua fulani alikuwa anasema hivi kwako, fulani alisema hivi, fulani ndio anafanya hivi. Alafu na anajua tu anasema ili hao watu wapigane, sio ni kwa sababu alete amani. Hiyo ni maneno ya upumbavu. Na mama akishafanya hivyo anafunga virago, anaenda mbali, wakati anaona vita zimeanza. So atapiga tu simu akiwa huko Roda. Huko Roda anaendelea vizuri, anataka aambiwe wamepigana, wamefanya hivi. Huyo hakuwa Abigail. Abigail alikuwa mama mwenye heshima zake, na heshima zake zilikuwa zinaongea. Alikuwa mwanamke mwenye vitendo zake ni ushuhuda ya kwamba ni mwanamke mwenye akili. Na nilikuwa nafikiria kuhusu huyu mume wake Nabal. Alikuwa mume mwenye anatest, hakukuwa anaongea tu hivyo kwa David. Hata kwa nyumba najua alikuwa anaongelesha hivyo Abigail. Hawezi kuanzia kwa David. Niwezi kuwa mara ya kwanza kufanya hivyo. Na alikuwa mlevi, kwa sababu wanamama wanasema wangu ni mlevi, nitaenda, ameishi akinifanya hivi. Haikukuwa mara ya kwanza Abigail kurekebisha mume wake, kurekebisha yale maneno alikuwa ameharibu. Ni kitu alikuwa amezoea kufanya. Ni mtu alikuwa anarekebisha mambo katika nyumba yake. Wakati maisha imejaa machungu, ni mtu ambaye alikuwa anajua kwenda kwa magoti. Ukiangalia David akiwa king is like our God. Unajua sisi David yetu ni Mungu. Tunamkimbilia na tunapiga magoti. Tunamwambia, tunamuongelesha. Abigail alijua David ni mfalme wake, ni kama Mungu wake. Wakati alikimbia akampigia magoti. Hakuenda kulilia majirani. Hakuenda kulilia wamama wengine. Unajua mimi nafurahia wamama wengine. Wamama wengine mume akiwa kama huyo angeenda kwa jirani. Na anasengenya mume wake kwa jirani na atoki huko. Baada anakaa tu, baada anarudi kwa hiyo nyumba.
Na yule mtu unasengenya naye unamwambia huyu mama mume wangu amenisinya, ako namna hivi, anatamani huyo mume wako. Baadaye unasikia amemchukua. Mama alituambia funga funga, jinsi tunafunga vitambaa hapa. Funga aibu ya Bwana. Abigail alificha aibu ya mume wake. Nashukuru Mungu ni kwa ajili ya hiyo. Abigail ni mama ambaye alijua kuapproach hali kwa mambo kwa hali ambayo ni hekima ya hali ya juu. Vitu zake alikuwa anazitenda kwa njia ambayo si ya kawaida, ni njia ambayo ni hekima ambayo ni ya juu. Nilikuwa naangalia kuna story nyingine kwa Bible mbili ya wanawake wawili, not kwa Bible, kwa maisha. Huyu mama alikuwa anateswa na mume wake, jinsi mchungaji amesema. Kuna mzee amemwambia nimepatia bibi yangu transport ya mwisho, si ndio? Tutawachana. Huyo mama alikuwa hivyo. Alikuwa anaenda kwa semina, alikuwa muombezi, alikuwa anapenda Mungu, lakini akienda nyumbani ni vita. Na huyu mama anamfananisha na Abigail. Wakati alitoka semina akaenda nyumbani, mume akamwambia sasa kwa hii nyumba hutakaa, utaenda. Na akachukua panga. Na unajua wamama sisi ni wazuri kujua ile kitu inaendelea kwa boma ya jirani. Mtu alikuwa amenunua hapo shamba, anachimba kisima ili ajenge nyumba ya permanent. Na bwana ajui kwa sababu anaenda kwa boma asubuhi anarudi. Unajua bwana hatajuangi majina za majirani watoto, lakini bibi anajua watoto wa jirani wote pahali wako. Wakati huu mama alianza kukimbia na alikuwa amerudi nyumbani jioni saa 12, bwana akamwambia sasa hivi unaingia, rudi kwenu. Akaanza kumfuata na panga. Na bwana akakimbia, bibi akakimbia akielekea katika hilo boma. Bibi kufika kwa choo kwa kisima kile, alikumbuka mume wangu hajui kisima kiko hapa na yeye ni mlevi. Alisimama kwa hiyo kisima akamngoja kwa sababu ni mlevi na akimbia haraka. Wakati alikuwa anamkaribia kwa kama pahali mama wetu ako hapa, akamwambia ukifika hapa pitia huko, kuna kisima hapa. Na hakusema wacha ataona, anajifanyanga wacha kuja anguke hapa. Alimwambia ukifika hapa pita huko, kuna kisima hapa. Na akaanza kukimbia. Huyo mume wake alifika hapo kweli, akaangalia akapata kisima kiko. Alichukua hiyo panga akaangusha ndani ya kisima. Na akamwambia kuja, come my dear, kuja twende nyumbani. Na akamhaga na akamwambia hiyo kanisa unaenda, endelea kwenda huko. Na najua yule mzee aliwaambia huyu mchungaji ni mara ya mwisho. Huyo mama haitakuwa mara ya mwisho. Akiiga hekima ya Abigail, akiiga mafundisho yale tunafundishwa mahala hapa, huyu mama ako na mafundisho mzuri. Hakika mume atamwambia enda huko, enda tulale huko. Mimi niko na ushuhuda wa mume wangu. Niliokoka nikiwa Nairobi, nikiwa mama mchanga. Na mume wangu akaweka watoto lazima wakule sapa saa 11, na Nairobi ushirika tunaenda jioni kwa sababu watu wanafanya kazi. So ilikuwa siku ya ushirika na hakikisha nimetoka kazini mapema. Saa 10 niko kwa nyumba nipike sapa ndio nipate nafasi ya kwenda kwa ushirika. Na nikichelewa huko, anapigia mchungaji simu, anamwambia wewe unafanya nini na wake za watu? Unafanyanga nini? Anasema unafanyanga nini na wanawake za watu? Sikuacha, niliendelea kumtendea mazuri. Akisema fanya hii, nafanya. Akisema fanya hii, nafanya. Na nazidi kuomba. Ilifika wakati yeye ndio alikuwa ananikumbusha, ni Wednesday unaenda? Namwambia nataka kupika. Anasema hapana, nionyeshe tu mboga na unga na nini na nini nitapika. We enda. Mume wangu hajaokoka lakini ninaishi huku. Ananiwachilia, mko na semina ya mama, enda. Ni kwa sababu niliiga jinsi ya kutumia nguvu ya mwanamke. Tusiseme hiyo nguvu ilipotea. Mungu alituregeshea hiyo nguvu. Ni kwa ajili tuitumie mzuri. Kuna mama mwingine mmoja alikuwa na mume kama huyo. Kuna waume tofauti. Akamwambia umeshinda ukichelewa ukikuja katika hii nyumba yangu, na nimechoka na wewe. Angalia kwa hii nyumba, chukua tu Chochote unaona mzuri. Hata na alikuwa na fridge, alikuwa na TV, alikuwa na sofa set mzuri. Akamwambia naita mkokoteni, sikubebee. Chukua, tunanaleta na vijana. Angalia tu round, ile kitu itakufurahisha, enda nayo, kwa sababu nimechoka na wewe na hiyo kanisa lako. Bibi akaenda kwa bedroom akaangalia. Akarudi kwa jikoni akaona fridge iko. Akaenda kwa sitting room akaona TV. Akafikiria. Mume amesimama hapa anamngoja na hasira na matusi kama Nabal, mwanaume mpumbavu. Huyo mama aliambia vijana, bebeni huyu, weka kwa mkokoteni turudi kwetu. Na hao vijana wakachukua mwanaume. Ni nini mbaya? Mwanaume anauliza, nilisema ubebe ile kitu nataka. Akasema ni wewe tu, wewe ndio kitu napenda kwa hii nyumba, wewe ndio ulinileta hapa, sina kitu ingine mzuri. Amani ilipatikana ama haikupatikana? Amani ilipatikana. Mwanamke yule anatii Mungu, yule anatii Mungu ni yule kinywa chake kinatoa mambo ambayo iko na hekima. Yule Proverbs 31 woman 31:30, akifungua kinywa chake, yale maneno yanatoka ndani ni maneno ya kujenga. Yale maneno yanatoka ndani ni maneno ya kufariji mtu. Yale maneno yanatoka ndani ni maneno ya kuhurumia mtu. Abigail alikuwa mtu wa huruma. Wale maneno yanatoka ndani ni maneno ya kufundisha mtu. Haikukuwa maneno tu. Alienda kwa David. Hiyo mstari pale tulianzia kusoma. Akajipanga jinsi ata approach David na maneno, jinsi atamvua hizo bunduki amevaa, jinsi atamnyang'anya zile panga ambazo amevaa. Kuna wanawake wa heshima. Kuna wanawake wa heshima, na ni ombi letu ya kwamba ndoa ziweze kusimamishwa. Mungu aweze kuongea na hiyo ndoa yako. Mungu aweze kuongea na hawa watoto. Wakati Abigail alifikia David, alipiga magoti yake na alianza kuongea kuhusu moral ya David. Wewe ni mtu unaheshimika. Wewe ni mtu ambaye uko na akili mzuri. Si mpumbavu kama mume wangu. Wewe ni mfalme. Unajua alikuwa na work on his morals. Akamwambia wewe hufai kumwaga damu. Akamwambia dhamira yake ikuje. Akaongea kwa dhamira yake. Mungu atakuchukuaje? Wachilia Mungu kisasi. Hivyo ndivyo Abigail aliapproach bwana yake. Na atadharisha. Akamwambia wewe ndio mfalme. Hakukuwa kwa mfalme siku hizo. Wewe ndio mfalme unakuja. Napenda stori za wamama. Unajua ingine ile nafikiria huyu mfalme alikuwa anaenda kumwaga damu, bali Abigail alianza kumsifu na kumfundisha. Kama wewe ni mama na mume wako anafanya makosa, upumbavu kama hii ya Nabal, ni mpumbavu. Ukitumia mambo kama haya, kwa nini asikupende? Kwa nini atarekebika? Wacha nikupatie mfano ya kutumia. Mume wako ni mpumbavu, anakunywa pombe. Anakuja nyumbani amelewa, anakojoa kwa manguo, anaingia kwa kitanda hivyo, na umefua umechoka. Kulikuwa na mama mwingine aliniambia anafuanga matope kama analia. Anasema, Mungu uliniumba niteseke hivi. Si hivyo. Enda tu kwa mwanaume wako jinsi huyu Abigail alifanya. Na nilikuwa nafikiria kama ni mwanaume wangu nitaenda hivi. Nitasema mume wangu ndakuyanza. Urabura hondesia. Sijui ningekuwa nafanana aje. Na amejikojolea. Na unajua we ni mtu wa maana sana kwa hii village. Unajua watu wanakutambua. Watu wanakuheshimu zaidi. Na wakisikia unakunywa pombe alafu unajikojolea, si unajua hiyo heshima sasa itapotea. Atakusikiza ama hatasikia? Atasikiza na atabadilika. Ubaya wetu Tunaenda na kelele. Tunasema kwa nini unafanya hivi mbele ya watoto? Wewe ni mjinga sana mbele ya watoto. Hata unatoroka bedroom unaenda kwa bedroom nyingine mbele ya watoto. Watoto wanachukia baba yao. Na unajua baraka zinatoka tu kwa baba. Mama hana baraka za mtoto. Baba akihuzunika tu ndani ya moyo, mtoto atalaaniwa. Na sisi wamama ndio tunafanya watoto wetu walaaniwe, baraka ziende. Kwa sababu tunatoa uchi wa baba mbele ya mtoto. Unatoroka baba, unaambia huyu baba yenu ni mbaya, huyu baba yenu. Unajua ukweli watoto wanapendanga mama sana. Hawatakaji waone mama yao akiteseka. Alafu watoto wanachukia baba yao, wanamchukia hata wakipata kazi, hawezi kumsaidia kwa sababu alikuwa anatesa wewe. Unaingiza laana kwa watoto. Nakumbuka nani alikuwa mlevi, alikuwa Enoch kwa Bible. Huyu alijitoa nguo akakuwa uchi. Noah alikuwa na watoto watatu. Mtoto wa kwanza alikuja akaona uchi, alikuwa mlevi na akaingia kwa nyumba akalala hapo uchi. Mtoto wa kwanza alikuja alimuona, alicheka na akarudi nje.
Hiyo ni hamu.
Wa pili kurudi, wakati alijua nini inaendelea, alitafuta nguo na akaenda na mgongo na akamfunika.
Hiyo ni shame na ya faith.
Wakati aliamka na akajua chenye kilitendeka, mtoto yule aliona uchi wake na akaenda akacheka, alilaniwa.
Laaniwa.
Na nilikuwa nafikiria haikuwa makosa ya mtoto, kwa sababu baba ndio alikuwa na makosa. Kwa nini mtoto alaaniwe?
No really.
Baba ndio alikuwa careless. Lakini ni hivyo, Biblia inasema watoto mheshimu wazazi wenu. Haijasema kama wako walevi msiwaheshimu. Haijasema kama analeta msiwaheshimu. Kama anakuletea ndio mheshimu. Hapana. Imesema tu mheshimu wazazi wenu ndiposa maisha yenu itakuwa marefu katika zile baraka Mungu anaenda kuwabariki. Na nguvu za mama ndizo zitafanya huyu mtoto abarikiwe ama alaaniwe. Usiseme ati mtoto hatalaaniwa, hajakosea baba yake, baba yake ndio alikuwa makosa. Wacha tufundishe watoto wetu kuheshimu wazazi baba yao kupitia kwa nguvu ambazo Mungu ametupatia. Kwa sababu shetani anachukia uzao wa mtoto. Pahali tulianzia katika Genesis, Biblia inasema uzao wako nyoka itachukia, nyoka itabonda kisigino. Hao ni watoto wetu. Na nyoka inabonda kisigino kupitia kwa upumbavu ile tunaingiza ndani ya watoto. Ndiposa inapata watoto wetu inaangamiza. Na sisi hatujui ya kwamba Mungu aliturudishia nguvu katikati ya laana, alitupatia nguvu tena, akasema hicho kisigino ambacho kimebondeka kitabonda kichwa ya nyoka. Hiyo ni kitu nafurahianga, natembeanga nikijisikia, na hiyo ni mstari napenda kunakili, nikijua ya kwamba hata nikitembea kuna wamama hapa wanatembea visigino zimebondwa kwa ndoa, hawawezi tembea vizuri. Lakini hata kama utembei vizuri, uko na uwezo wa kuangamiza muovu shetani katika jamii yako. Mungu amekupatia nguvu ya kusimamisha hiyo ndoa kupitia kwa maneno ya amani ambayo itatoka katika mdomo yako, kupitia katika kuheshimu Mungu, kwa sababu Biblia inasema katika Proverbs 31:26, mwanamke mwenye 31:30, mwanamke ambaye anamheshimu Mungu, mwanamke ambaye anaogopa Mungu, huyo ndio mwanamke anastahili kusifiwa. Na jinsi tunasifu Abigail, inajua ya kwamba aliogopa Mungu. Huwezi fanya hizo vitu kama huogopi Mungu. Upendo wako weka kwa Mungu na atakuonyesha jinsi ya kupenda mume wako. Jinsi mmekuja hapa, mmekuja ni kwa sababu mnapenda Mungu. Na huyu Mungu ndiye atakuonyesha jinsi ya kupenda Mungu mume wako. Huwezi iga kupenda mume wako kama unakaa tu nyumbani wakisema semina. Utaishi ukilia machozi kwa nyumba yako. Utaishi ukisema Mungu hanioni. Utaishi ukisema nimerogwa. Utaishi ukikalia chapati. Chapati ni chakula.
Haki.
Nani anawadanganya ukikalia chapati? Ndio utatwangwa vizuri, ndio utapigwa vizuri. Maneno iko katika nguvu. Nguvu iko katika maneno. Hiyo ndio nguvu Mungu alitupatia mwanamke. Na nguvu hiyo inapatikana tu wakati unaheshimu Mungu, wakati unatii Mungu, wakati unafuatilia neno la Mungu, wakati unafuatilia huduma wa Mungu. Wakati mchungaji anaongea hapa kuhusu huduma, wacha nikwambie, wahuduma kwa kanisa ni wamama. Mimi napenda wakati Yesu alikuwa anaenda msalabani, ndio niliwaambia sisi tulipewa nguvu zaidi ya wanaume. Wakati wanaume walikuwa wanajifanya wako na nguvu, Yesu alikuwa anaongelesha wanaume, hakukuwa na wamama. Akiwaambiwa nitateswa, nitapelekwa msalabani, lakini baada ya siku 3 nitafufuka. Walikuwa wanaume. Wakati Yesu alikufa, alishikwa, nani walikuwa wanamfuata nyuma wakimpatia chakula, maji? Walikuwa nani? Na jeshi si walikuwa? Walikuwa wamesurround. Wamama hawakuogopa bunduki. Abigail hakuogopa bunduki. Alimuona anakuja na jeshi na bunduki. Wakati Yesu alikuwa anaenda msalabani, wamama walipata Yesu nyuma wakilia. Wamama wale wanapata huduma wakilia. Biblia inasema wakimpatia mahitaji yake. Akichoka wanamwambia unataka maji, wanampatia. Akianguka chini akijigwaruza damu inatoka, wanakuja wanasugua. Na askari wamezingira Yesu, na wanaume wameenda wamejificha, hata wajulikani wako wapi. Ndiposa nasema Mungu alipatia mwanamke nguvu ambazo inafaa azitambue. Na ni katika huu mkutano mtatambua nguvu zenu. Mungu aliwapatia nguvu zaidi ya wanaume, akasema nyinyi ndio wasaidizi. Hata Yesu mwenyewe ni wamama ndio walimsaidia. Wamelindwa na majeshi. Pita wameenda kujificha, wamemkana, lakini wamama wanafata nyuma. Bunduki wanaonyeshwa bunduki, lakini wanamfata nyuma. Wanamkimbia, wanampatia maji. Wakati mchungaji anasema pesa, huduma pesa ni kwa ajili ni wamama. Fata huduma jinsi wanawake walifata Yesu. Hao ndio walifata Yesu mpaka kaburini. Walisimama pale wakaona akisulubisha. Hao ndio wanatoa ushuhuda wa ukweli. John walikopi kutoka kwa hawa mama. Waliondoka kesho asubuhi na mafuta, wakasema tunaenda kumpaka. Wanaume walikuwa wako wapi? Nini ilifanya wajifiche? Uoga. Mwanamke si muoga. Abigail hakukuwa muoga hata na bunduki. Unawacha watoto kwa bomu, unatoroka kwa sababu ya uoga. Wewe ndio utasimamisha hiyo ndoa. Hao wanawake ndio walikimbia wakaambia wakina Peter, wakina Yohana, tumeenda huko hajafufuka. Na unajua kwa ajili mwanaume paka akudharau tu. Hawakuamini mpaka wenyewe wakaenda wakaanza kusema hao wanadanganya. Na unajua Yesu hakuambia wamama baada ya siku 3 atafufuka. Aliambia wanaume. Lakini despite aliwaambia, bado hawakuamini, bado hawakumfuata, walienda kujificha. Mpaka Yesu mwenyewe alitoka kwa kaburi akaenda kuambia ni mimi, ni mimi. Na wanawake waliamini. Nguvu za mwanamke ni nguvu ambazo zinazidi. Yesu hawezi kusema natengeneza msaidizi ambaye hana nguvu. Msaidizi ni yule, ni kama mtu unakata mti na shoka, na unataka usaidizi na mtu anakuja sasa na ile machine. Sasa wana hiyo power saw inaitwa hivyo, asante. Unakuja na power saw. Sasa nini iko na nguvu? Power saw. Itakuanguka. Sasa mwanamke aliumbwa hivyo. Ni mradi tu mwanamke atambue nguvu zake na azitumie vizuri, shetani asizitumie vibaya. Kwa sababu shetani anaweza iba nguvu zako na akazitumia vibaya. Jinsi shetani alijua hivi Mungu amempatia nguvu juu ya mwanaume. Kama hangekuwa amempatia nguvu juu ya mwanaume, mwanaume hange kula ile tunda. Mwanaume aliona afadhali Mungu kando, wacha nipate mambo hivyo alini ambia. Nilikuwa na share na mama asubuhi, namwambia mwanamke Mungu alimpatia hekima na alikuwa anatamani hekima zaidi. Kwa sababu nyoka ilimwambia ukikula hii utapata Hekima kama Mungu. Na yeye ndio alikuwa amekaribia pale, lakini mwanaume alikuwa amekaa tu hapo hivi, hata atafuti hekima. Hiyo ndio ilimfanya kule ile tunda, kwa sababu ya kutaka kujua zaidi, kwa sababu ya kutaka nguvu zaidi, ni kwa sababu alikula ile tunda. Lakini shetani akaona huyu ako na nguvu, huyu ndio nitaendea, na akatumia hizo nguvu vibaya. Ukiwa na nguvu, chunga jinsi unazitumia. Nguvu zako sio za kusambaratisha boma. Nguvu zako sio mume wako akiingia kwa boma unamuongeza chumvi, unamwambia ndugu yako, mama yako, nini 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 nini. Hapana, nguvu zako ni za kuleta amani. Nguvu zako ni za kuleta upatanisho. Nguvu zako ni za kuleta uhai pahali hakuna uhai. Kama watoto ilikuwa waishi maisha ya laana, unaondoa, unaleta uzima katika maisha ya hawa watoto. Mungu hakuambia mwanaume utabonda kichwa ya nyoka. Aliambia mwanamke, ni wewe utapambana na hiyo nyoka. Mwanaume alimwambia tu wewe utaendaka kutafuta chakula ukileta. Na mwanamke aking'ang'ana kwa maombi. Si ilikuwa hivyo mchungaji? Alisema wewe mwanamke mtapambana na nyoka. Itasiaga kisigino na wewe. Na tunajua nyoka ni adui katika maisha yetu. Nyoka ndio chanzo cha watoto wetu kuangamia. Nyoka ndio chanzo cha ndoa zetu kuangamia. Na we mama, kama ni we mama na ukai kwa maombi, utabondaje kichwa cha nyoka? We mama, kama ni mama ambayo unapata vitina za uko madhara, ila unasema wanasema wanaenda nini kwa semina, utapata wapi hekima? Nashukuru yule mama ambaye anatumia hekima yake vizuri. Mama nani, mchungaji alituelezea kuhusu huyu mama alikuwa anaitwa nani, huyu wa Samson? Delilah. Delilah alijua nguvu zake, lakini alizitumia vibaya, zilileta mauti. Nguvu usipozitumia vizuri zitaleta mauti kwa boma. Na mauti sio lazima uone mtu amekufa. Vitu zitakuwa zinakufa kwa maisha yako polepole. Watoto hawana maisha, hawana baraka, ndoa haina amani, nyoka inaua tu polepole. Chochote unafanya hakileti baraka, biashara hakuna. Hii umetumia nguvu zako vibaya na zinaua vitu katika maisha yako. Ukitumia nguvu kwa aina hiyo, mama, ni jukumu lako. Hii mzigo iko juu ya mama. Mungu aliwekea mama. Mama, tuko na kazi ya kufanya. Mama wanalia machozi. Nimelia hata mimi, lakini nashukuru Mungu amenikomboa. Nilikuwa natolea wamama wajane ushuhuda wangu jinsi niling'ang'ana kwa maombi. Mimi mume wangu aliwacha kazi, sikukuwa mjane na mimi si mjane. Aliwacha kazi mtoto wangu wa kwanza akiwa standard 5. Na mume wangu alikuwa na watoto wengine wawili mbele, wale alizaa na bibi mwingine. Na mshahara yangu ilikuwa kidogo sana, kidogo zaidi ili ya kusomesha mtoto mmoja day school. Na huyu mtoto alikuwa Vokoli form 3. Wakati mume aliwacha kazi, school fees hakuna, mtoto akakaa kwa boma 1 year. Na nilikuwa naenda kanisani. Na nikaenda mbele ya Mwenyezi Mungu nikalia, nikaambia Mungu, huu mtoto asiposoma na wangu wasome, watasema nilimuacha. Nilitafuta ile 20,000. Na nikiwa Nairobi nilikuwa naenda kanisa kila asubuhi, NPC Valley Road, kazi nilikuwa nafanya hapo karibu Integrity Center. Naingia kwa maombi every morning, naomba, alafu ndio naingia kazini. Nilichukua zile 20,000 nikaenda nazo kanisani, nikapiga magoti. Nikaambia Mungu, nalipia huyu mtoto school fees, lakini wewe utalipia wangu. Na nilikuwa naomba machozi ikiteremka, kwa sababu sikukuwa hata na chakula kwa nyumba, sikukuwa na chochote, watoto wangu hawakuwa na uniform, kwa sababu ile pesa kidogo ilikuwa inatosha tu rent na unga na sukuma bila nyanya na kitunguu. Nilikuwa nategemea mume wangu. Nilitoka kanisani nikapatia mume wangu pesa, nikamwambia patia mtoto. Siku hizo school fees ilikuwa 21,000 mwaka yote. Nikapatia mume wangu nikamwambia rudishia mtoto shuleni. Kakuja nikakaa. Mtoto wangu mdogo walikuwa wanachukua watu wa kusponsor shuleni. Baada ya mwezi moja akachukuliwa. Wakaita mzee wangu. Mzee wangu akakataa.
Utamu haiko hapo, bado utamu inakuja. Mtoto wangu akachukuliwa, mzee aka pride ile ya Nabal. Unajua alikuwa anapata mshahara mzuri. Akasema sitaki hizi vitu za kusaidiwa. Akaitwa leo, akaitwa kesho, nikamwambia si unashinda tu hapa. Si uende tu uone wanakuitia nini. Hatukuwa tunajua ni sponsor. Akaenda. Akatoka huko amekasirika, akasema hizi vitu sitakangi, ni za upuzi. Nikamwambia wewe kubali tu. Akakubali. Huyo mzungu alituma 7,000. Akasema hizo pesa mfurahishe watoto wengine, kwa sababu mtoto wangu mdogo mwingine alikuwa amekufa, na tukamwambia. Tukachukua hiyo school fees tukapeleka Vokoli hizo pesa, na alisema zinunuliwe zipelekwe watoto outing. Unajua venye wazungu wanakuanga. Tukapeleka Vokoli. Kupeleka Vokoli tukamtumia barua tukamwambia zile pesa ulituma tulilipia mtoto school fees. Mzungu alikasirika. Akasema nilisema mfurahishe watoto. School fees ni pesa ngapi? Tumekaa chini na mzee tunafikiria, alituma 150,000 kwa bank. Baada ya hapo, baada ya miezi 6 akatuma 150 zingine. Na mtoto wangu sasa ako standard 6. Niliomba, nilipeleka pesa kanisani nikasema Mungu nalipia huyu lakini wewe utalipia wangu. Sasa hawa mzee wawili wakamaliza vizuri. Huyo mzungu akaandika barua wakati tulianza kulipa school fees, tukamwambia tunatuma marisiti. Tumelipia huyu, tumelipia huyu, akasema nitashughulikia watoto mpaka wamalize shule. Alisema hivyo. Huyu wa Vokoli alimaliza university wa mzee. Huyu wangu alikuwa standard 5 alimaliza university. Niko na mwingine ako Technical University of Mombasa. Niko na mwingine ako last born ako Riat. Mzungu anatuma kila mwaka mara mbili. Mwezi wa 6 na Disemba. Mwezi wa 6 na Disemba. Ni kwa sababu ya nini? Ya maombi ya mama. Angekuwa huyu Nabali wangu ingetendeka. Wakati alinikataza usiende kanisani, anapigia mchungaji simu, unafanya nini na wake watu, ningekasirika, ningekuwa mke mpumbavu, ningesema basi tutakaa hapa na wewe. Nimeona mwanamke akifanya hivyo. Unanikataza kwenda kanisani, sasa nitakaa hapa. Sasa ndio anaanza kumtesa akiwa nyumbani sasa. Niliendelea kwenda kanisani, niliendelea kulia machozi, niliendelea kutenda mema. Huyu mwanamke alijua the way to a man's heart ni chakula. Wakati alimsifu, akamsifu, akamwambia wewe ni future king. Akaongea kwa dhamira yake, akamwambia unajua wewe utakuwa king na watu watafikiria nini kukuhusu. Unajua alikuwa anamwambia wakati utakuwa mfalme, watu watakumbuka uliua watu na unaweza rudia kufanya hivyo na watakuasi. So alikuwa anamfundisha. Mke mzuri ni wa kumfundisha. Akishamaliza akamwambia sasa chukua hizi mikate, chukua hizi chakula. Na David alipokea hizo vitu. Panga zilikuwa zinaanguka tu zenyewe. Abigail alikuwa anaongea tu na mishale zinaanguka zenyewe. Hiyo ndio njia mwanamke anatumia kumaliza mwanamume nguvu. Ni hiyo njia, ni njia mingi. Hiyo ingine mama anashughulikia. Mama anashughulikia hiyo ingine. Maneno matamu. Mume wako ujua amekula. Mimi nikitoka paka nipike, nikienda kanisani asubuhi napika haraka kwa sababu niko na gasi. Sisemi ukae nyumbani ushinde ukipika useme, ukijua unaenda kanisani mama, amka mapema. Uliza mume wako kama akuji, unataka nifanye nini? Atakufuata hiyo kanisani. Pika kachakula, nikupikie ugali, nikifika saa 7 sitakuwa ngumu. Mwenyewe aseme wacha kupika. By 6 umemaliza kupika, umempikia chai, umeweka hapo kwa meza, umepika chakula, umemfunikia hapo kwa hotpot kama uko nayo, kama ni maviazi umechimba, umechemusha, umemwekea, kama ni chai umemwambia mume wangu hii utakula lunch. Naenda kanisani, atakukataza. Unajua wanawake wengine anajua tu ni siku ya kanisa, hajajipanga. Kama uko na mboga hapo nje, unajua tu naenda kwa ushirika, nitatoka kwa ushirika late. Chuna mboga yako, pika. Wacha hapo. Ukiingia utachukua tu sufuria na unaweka kwa nini na unakoroga ugali na kula. Mtakosana wapi na mume? Hamwezi kosana. Lakini ukichunguza vizuri pahali wanakosania, huyu mama ataamka asubuhi aende kwa jirani, aende kwa udaku, Anatumia hizo nguvu vibaya. Akitoka huko hata hajafagia nyumba, nyumba ni chafu, nguo ziko kwa viti, jinsi mama alikuwa anasema makojo iko. Anatoka tu hivyo anakimbia kwa ushirika, akirudi nyumbani ni saa 12, anakimbia kwa shamba kudondoa mboga. Ani ateke na masakarimu. Ni bisano. Ateke ni bisabiri mumbo. Bwana akikula anauma itest ingine iko hapa, iko hapa. Ni mwanamke yule hana mpango. Ukiwa na mpango utafanya huduma wa Bwana vizuri sana. Ukiwa na mpango utalete amani kwa nyumba yako, uko na nguvu. Hizo ni nguvu Mungu alipatia mwanamke. Hizo ni nguvu Mungu alitupatia ya kulinda hekima. Hapa inafaa ukuwe smart. Ujue jinsi utatunza, huwezi kumwacha na njaa. Ukitaka mwanaume umwelezee shida zake, mwelezee kama ameshiba. Hata kama hajawacha chakula, tafuta unga ya uji. Pika, akiingia mwambie unajua tulikunywa uji, akunywe. Umwambie huko nje, unajua wanawake wanaume wako na stress na hawatakangi kusema, wananyamazanga tu. Muulize huko nje kulikuwaje? Ulitembeaje? Unakumbuka Esther? Esther kwa Biblia. Huyu ni mfalme, lakini alikuwa na nguvu juu yake kupitia kwa chakula. Ako na machungu, anataka kuuawa, lakini anaambia mume wake kuja ukaa ukule kwanza, ushibe. Anakula, anamwambia nini? Anamwambia kuja tena ukule ushibe. Huwezi ongelesha mwanaume shida zako na ako na njaa na ako na stress, na hujui alitembeaje. Si umuulize hapo ulitembeaje huko nje. Kama amekula, sio kama ako na njaa hata kwambia. Chemsha hata ndizi mpatie na maji, mwambie kula mzee. Na unasabu vizuri. Si unaleta nebi ndio bili kunende banyore baranga ifiro. Tengeneza vizuri hata kama ni uji ajisikie. Unajua serving ni mzuri sana. Jinsi unaileta, unaleta ukifurahia, ukismile.
Hiyo ndio inaleta appetite.
Una smile. Si unaleta hivi.
Hiyo inaleta smile.
Raha imetoka. Hata ladha imetoka. Hata kama ni uji, smile ukimpelekea, unammaliza nguvu kabisa. Utakuwa na nguvu, atakunywa hata kama ni mbaya atakunywa hiyo uji. Smile, mpelekee, mwambie mume wangu uji ni hii. Kaa hapo. Utamkalia. Si kukalia chapati. Nyinyi mnakalia chapati mnasema huyo ni mwanaume, si chapati. Ni yeye mwenyewe. Mletee chakula na ukae hapo kando. Akikula na kuangalia. Akikula unamuongelesha. Unamwambia ulishindaje. Akimaliza unatoa vitu kwa meza. Ndio unamwambia mambo yako. Kama Esther. Unamwambia hapa ilikuwa hivi na hivi. Hapa tumepitia kwa hii. Na unasema kwa njia ambapo unaleta amani. Unataka amani ipatikane. Sio amani unaongea kwa njia ambayo upange itatoka. Tutakuwa wanawake wa nguvu. Tutakalia wanaume zetu si kwa ubaya, kutengeneza. Kalia mwanaume wako kwa kuleta amani. Kalia mwanaume wako kwa kujenga boma. Unajua nilikuwa naambia wamama wa jana, tulikuwa na mama mwingine na bado ako. Mama anamjua sijui kama unamjua Phyllis, anaitwa Phyllis. Huyu mama bwanake alikuwa tajiri. Alikuwa na magari. Lakini walikuwa wanawake wawili. Na hawa mama walikuwa wanabishana kukula chakula, yani waone mume anampatia pesa mingi, akipatia huyu 10,000, huyu anataka 20,000. Sasa huyo bwana alikuwa amefanya ananunua maziwa crate moja. Alikuwa anatoa hii ushuhuda kwa sababu saa hii anapitia kwa shida na ananitoleanga kila wakati. Wanapambana, wanakimbizana na huyu bibi mwingine kukunywa maziwa. Ikibaki wanamwaga, wanarudi kwa bwana, maziwa imeisha. Yaani anasikia wivu, anapatia huyu pesa mingi na huyu anasikia wivu. So walinyonya huyo mzee, huyo mzee alikufa maskini. Na alikuwa the richest mzee in Bunyore. Alikuwa mzee yule alitangulia, wanasemanga yeye ndiye alikuwa wa kwanza kununua lori Bunyore. Alikuwa anatoka yangu. Huyu hawa mama walimnyonya pesa, chakula inamwagwa kwa sababu wakimbia wachukue pesa zingine. Saa hii nani anateseka? Nashukuru Mungu alichukua mzee ili mama abaki akiteseka. Hawa mama wako mpaka saa hii. Na hawa mama watoto wamewawacha.
Sasa anatembea akiomba, na ananiambia tulikuwa tunaenda Hilton Hotel. Tunaenda huko Hilton, mimi sijaingia huko, kuna pahali ukikaa hivi inazunguka yenyewe. Umekaa tu lakini inazunguka, unakula ikizunguka. Tulikuwa tunaenda huko. Akiambia huyu anampeleka Hilton, huyu anakuja anamwambia nipeleke Intercontinental. Unatumia nguvu zako vizuri. Wewe ndio unajimaliza. Saidia huyu mzee boma iendelee. Ni watoto wako watengenezee msingi mzuri. Jaribu kumwambia tujenge nyumbani. Nipeleke nyumbani niende kutunza boma. Wacha tufanye hivi. Wacha tusave. Huyo ni mwanamke ambaye ako na nguvu. Nguvu ambazo zitamsaidia. Unajua wisdom ni mzuri sana kushinda hata mali. Inashinda mali kwa umbali. Huyu mzee alikuwa na mali, amekufa maskini. Bila hii hata ukiwa na mali ni bure, hutatumia vizuri. Bila hii hata uwekwe president, utatumia hizo nguvu zako vizuri. Mungu hangepatia David ufalme kama angeenda kuangamiza hiyo familia. Jinsi nani alimwambia, Abigail alimwambia, wachia Mungu atakulipishia. Haitakuwa mzuri wewe kuua hawa watu, wale hawana hatia. Alikuwa anaongelelea watoto wake, alikuwa anaongelelea wafanyikazi wake, hawakukuwa na hatia. Na David alikuwa amesema anaenda kuwaua. Lakini wewe unashangilia. Mume wako akitaka kuwafanya mabaya ndio unamwaga ndani mafuta, unaendelea kumsukuma huko nyuma yake, anafanya, na wewe ndio familia yako, watoto wako ndio unamaliza, sio huyo mume. Biblia inasema Nabali alikuwa mjinga lakini tajiri. Lakini yeye utajiri yake ilikuwa inamwangamiza. Ndio ninasema ni hekima inatakikana. Ukiwa na hekima uko na hizi vitu zote. Uko tajiri. Ambia tu Mungu. Hata Solomon aliambia Mungu, nipatie tu hekima peke yake na yote itakuwa mzuri. Sasa naongea na wamama ambaye wamelia machozi. Na unasema hii ni machozi ya mwisho nitalia. Huyo ndio mama anavunja kichwa cha nyoka. Watoto wangu hawatalia. Nitalilia Mungu ni kwa ajili ya hii hali ninapitia ndani. Wasichana wangu hawataolewa tena. Wapitie kwa yale napitia ndani. Mungu, haya ni machozi ya mwisho. Mimi nafurahishwanga sana na wale wa mama wanajua kuvunjika mbele ya Mungu. Sifurahishwi na mavazi, sifurahishwi na chakula. Hata ukinipikia kuku hapa, unipikie na keki na nini, lakini huvunjiki mbele ya za Mwenyezi Mungu. Hiyo hainifurahishi. I'm not impressed. Niko impressed na wale wamama wanajua kuabudu Mungu. Niko na impressed na wale wamama wanajua kuomba. Wale wamama wanajua nitasimama kwa pengo ni kwa ajili ya jamii yangu kama Abigail. Jamii yangu haitaangamizwa. Watoto wangu hawataangamizwa. Niko impressed na wale wamama wanajua kupiga magoti chini. Niko impressed na wale wamama wanajua kuworship. Kuna worshipers hapa wamama. Ninajua hivyo. Hiyo ndio inanifurahisha. Hiyo ndio ninayotazama katika hawa mama. Nataka kuona wale wamama wanajua kuita Mungu. Wale wamama wanajua hiyo ndio machozi ya mwisho. Wale wamama wanajua mimi napigana hii vita za mwisho katika jamii yangu. Watoto wangu hawatapigana tena. Watoto wangu watakaa na amani. Ingawaje kisigino changu kimebondeka. Hiki kisigino ingawaje sitembei vizuri, bali nitavunja kichwa cha nyoka, bali nitavunja hii laana, bali nitavunja hii maneno ambayo inatuandama, bali nitaangamiza huu wa maskini. Hii depression itaenda. Kukaa tu chini, mawazo, msukumo wa mawazo inakusonga. Ni mara ya mwisho navunja katika ndoa yangu. Hii utasa itaenda, hii umaskini utaenda, hii laana ya ukoo itaenda. Nafurahishwa na hao wamama. Hao ndio naangalia. Haijalishi mtapika nini, haijalishi utavaa namna gani, haijalishi utatengeneza nywele namna gani. Hiyo hainifurahishi hata kama mimi. Nafurahishwa wakati naenda chini navunjika. Nalala chini kwa floor, naambia Mungu, rehemu jamii yangu. Jinsi Abigail alisema, Mungu ingilia katikati, turehemu, tusamehe. Abigail alisema turehemu, tusamehe. Na utakuwa na nguvu juu ya maisha yako. Utakuwa na nguvu juu ya ndoa yako. Wale wamama hawaogopi. Wale wamama ambayo wanajua ya kwamba mimi sitaogopa tena.
Mimi hasira, wamama wamebeba hasira, haitaharibu ndoa yangu. Hao ndio wamama nataka kuangalia katika Biblia, katika hili kanisa la Jordan Healing Center. Hiyo ndio kanisa nafurahia. Hao ndio wamama wako na nguvu. Nguvu haziko kwa mavazi, nguvu haziko kwa nywele. Hata ukifunga kitambaa bila kujua kuvunjika. Abigail alikuwa mrembo, alivunjika. Abigail alikuwa tajiri. Kuvunjika ndio kuliokoa jamii yake. Urembo haitakusaidia, haisaidii chochote, ni ndani ya moyo. Nashukuru Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi na tusimame tu.